Kwenye red carpet, sikumbuki ni ya nani vizuri, ilikuwa ime oversize, watu waliongea sana mzee wangu, kuona wewe.
Inategemea na aliye designer. Unaelewa? Kama designer sasa hivi yani iko vizuri, ule inaonekana yani mkono ulikuwa umeteleza. Kwa sasa hivi iko vizuri. Na ndio maana nimebadilisha mkono kwa sababu nimegundua kabisa trip ile kama nilikuwa naenda sehemu sio. Unaelewa? Nasubiri vidwara leo, nasubiri hebu jaribu kusaminisha kwanza. Umeona? Yes. Ni mwendo wa mkomesho.
Aristotle, hujawahi kushangaza umma kwenye events yoyote kama hizi kutokea na baby mama wako? Kwa nini?
Mama watoto wangu siku zote huwa sio mtu wa media. Hata nikija naye akikaa tu masaa mawili anaboreka. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana anakaa zake nyumbani. Ananiambia tu wewe nenda. Sana niamini mimi ni mwaminifu kwenye ndoa. Sio hao wengine jaja jaja akiona tu sketi imepita yani anatetereka. Mimi nimenyooka na ndio maana sinaga skendo ya ndoa.
Sawa, tuko kwenye event ya Irene Uwoya leo.
Yes.
Unamzungumziaje? Una uhusiano naye gani?
Jamani, hilo swali la kunitekenya, hilo la kunifanya labda nibwabwaje tu au niongee maneno mengi. Nani asiyejua kama Irene Uwoya ni mshikaji wake na Aristotle? Clip zote alinitoa yani na trend kila siku ni Irene Uwoya. Ingawa hapa katikati tu pamepitia mambo mengi, ndo kama hivyo Dogo Janja alikuwa ameharibu nini mambo kama hivyo, lakini ndo kama hivyo amesamini upeo wangu kuwepo na ndio maana sasa hivi nipo hapa.
Umezungumza kuhusiana na issue ya Dogo Janja na tulikuona ukiwa Zanzibar ukawa na Dogo Janja na Baby Mama. Leo uko kwa Uwoya. Hivi vitu vilikuwaje hapa katikati? Nini kilikufanya ukaachana kabisa na Uwoya ukaenda kubase kwa Dogo Janja, lakini sasa hivi umerudi?
Mimi sijaachana na mtu yote, wale wote ni customer wangu. Mimi nahudumia watu wote. Na huwezi kumlimit mteja aende wapi. Mteja mwenyewe yeye mwenyewe anatakiwa kujua sasa niende sehemu fulani, niende nitengeneze hivi. Huwezi kumlimit mtu mwenye hela yake. Kama Irene Uwoya utamcontrol mtu mwenye hela yake. Hebu angalia kitu alichokifanya hapa. Tofauti na wasanii wa kike. Irene Uwoya anaga mchezo, akifanya kufuru ni kufuru kweli. Unajua chupa moja ya bia hapo ni bei gani? Nakuuliza mwandishi wa habari.
Hapana.
Kwa hiyo siku zote Irene Uwoya huwa abugi. Unaelewa? Na huwezi kumcontrol. Napenda yeye ndo anataka control mtu. Ukitaka kumcontrol siku zote unampoteza.
Kwa hiyo Irene Uwoya alitaka kucontrol ndio maana uka.
Sijasema anataka kunicontrol, lakini siku zote hutaki kumuendesha. Ni mwenye pesa, Irene Uwoya ana hela. Kwa wasanii wa kike Irene Uwoya anaongoza kwa matumizi.
Sidhani kama umeona ukaribu kati ya wazazi wenza wa Diamond Platnumz, namzungumzia Hamisa pamoja na Tanasha. Sasa hivi wamekuwa close, yani urafiki umepamba moto. Nataka kujua unauzungumziaje?
Yaani urafiki lazima upambe moto kwa sababu yule ni mzazi mwenzie. Unaelewa? Na wale ni mawifi zake. Lazima upambe moto. Pale kuna damu imechanganyika. Ni kitu hakikwepeki hicho. Labda Tanasha, sijui Hamisa, sijui Zari, yote ni familia yake. Hatuwezi tukaepuka hivyo vitu, lazima wawepo wote, lazima wa communicate. Ingawa ndio hivyo siku zote watu wana beef lazima ziwepo, lakini lazima wafanye nini? Wa communicate.
Na unazungumziaje kama Diamond akirudiana na Zari, kama Aristotle, kama moja kati ya mashabiki wa Diamond, unalizungumziaje?
Mimi nalizungumzia vizuri na muda mwingine silizungumzii vizuri kwa sababu ukiangalia age ya Diamond na age ya Zari ni vitu viwili tofauti. Labda ukiangalia Diamond akisimama hapa na ule mwanae wa kwanza wa Zari, wakisimama watu utafikiri labda mtu na mshikaji wake. Sijui unanielewa? Mimi nahisi labda yule abaki tu kwa mama watoto wake, lakini akiamua kuweka mama watoto ndani lazima atafute damu iliyochangamka, lazima atafute namba D iliyonyooka.
Okay. Kati ya wale ambao tayari ashaanza nao, nafikiri nani anaweza kafaa kwa damu kuchemka hiyo? Hamisa, Tanasha, nani?
Sijajua mwenye tabia nzuri kwake.
Kuna watu wanapiga kelele huko chini chini kwamba bwana Mondi anapoelekea ataishi na mtoto wa Bi Hadija, namzungumzia Zuchu. Hili huko ndani mambo yakoje? Maana wewe uko karibu na hii familia.
Hamna kitu kama hicho. Unajua Diamond anacheza na akili za Watanzania. Sijui unaelewa? Yule anam-upgrade, anampromote. Siku zote mnasema sijui Zuchu huyo anatembea na Diamond, ni kitu hakiwezi wezekana hicho. Hamna. Diamond akosi mademu, ana mademu visu. DM imejaa, ajibugi. Siku zote ananiambia Aristotle angalia DM imejaa, sijui nimjibu nani.
Ikitokea Zuchu akawa na Mondi au tukasikia tayari, maana Mondi waga tusikiagi mahusiano yake, tunastukia tu pap tayari kuna mjomba yetu anakaribia hilo. Na hapo umetukimbia kidogo.
Bro, umeongea utopolo, haiwezekani hicho.
Acha bwana.
Nakwambia haiwezekani.
Okay.
Ndakunya hapa mpaka Mbagala, haiwezekani Diamond azae na Zuchu.
Okay.
Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Ni kama vile mtu amezaa na mwanae.
Atakuwa amenivua nguo. Diamond akizaa na Zuchu manake atakuwa amemvua Aristotle nguo. Na ushabiki na mimi na Diamond tutakiwa fai nini? Niachane nao kabisa. Atakuwa fai. Ni kitu hakiwezekani yule mwanae.
Okay, Aristotle wewe ni moja kati ya watu ambao Diamond akiwa na mtu mwanangu, unakuwaga wewe ni mtu mmoja ambaye unakandilia msumari kinoma, yani unasifia kichizi.
Yes.
Nakumbuka kipindi Tanasha amekuja, ulikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamtengeneza nywele pia Tanasha, na ulikuwa unazungumza kwamba Tanasha ni mtoto wa kike ambaye namba D, anajua kupika na tabia nzuri. Sasa hapo nimekusikia unasema haujui yoyote mwenye tabia nzuri. Mzee wangu design fulani kama unakuwa unawakata watu waya, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanakaa vizuri kabisa na Tanasha.
Hamna kitu kama hicho. Labda nikwambie kitu kimoja. Aliyefanya nimjue Tanasha ni Diamond. Aliyefanya nimjue Zari ni Diamond. Aliyefanya nimjue Hamisa Mobetto ni Diamond. Sijui unanielewa. Kiasi kwamba Diamond akikupiga teke, akikupiga kibuti, siwezi kuwa na wewe. Mimi nimekufahamu kupitia Diamond.
Okay.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi naenda na upepo. Yupi my bro amekubaliana naye? Sijui unaelewa. Akiegemea huku lazima niegemee kule kwa sababu yeye ndo, yani hao wote wanichukie. Yani mademu wa Diamond wote, wazazi wenzake wote wanichukie mimi Aristotle. Mimi ndaona naendelea kuenjoy. Naogopa mtu atakayetakiwa kunichukia ni Diamond. Ndio mtu, yani ndio mtu pekee natakiwa kufanya nini? Kuwa na hofu. Lakini kama anani respect na Diamond bado ananikubali. Bro, mimi naendelea kuenjoy life.
Okay.
Okay, lakini pia Aristotle, juzi tulikuwa na Diamond kwenye shughuli ya Romy Jons, lakini pia moja ya vitu ambavyo aliulizwa Diamond ni kuhusiana na swala lake la kuoa, lakini jibu lake ilikuwa ni bado sana, bado yupo single. Na wakati tupo kwa Esma kama sikosei, mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa Makonda alisema ya kwamba tayari washapeleka mahari na nini na vitu kama hivyo.
Yes.
Hii unahisi ni kitu gani kinajengeka hapa?
Yaani siku zote unajua wachawi wengi. Sasa hivi wakitangaza nataka kumuoa nani au anadate na nani, wachawi ni wengi. Wale wale wa baby mama wake wenyewe ni watu wenye wanaupuliza, yani kuna watu wengine wanaamini uchawi unawasaidia. Sasa hivi ameamua kufanya siri. Sijui unaelewa, ili mahusiano afanye nini? Yadumu. Akiyaweka wazi, macho ya watu ni mabaya sana. Sijui unanielewa. Sasa hivi ameamua kuficha na akiamua kuonesha sasa hivi anaoa kabisa. Mwenyewe ameniambia Aristotle, sasa hivi niki expose tu mahusiano yangu naoa. Nimechoka na hii hali, nimechoka kabisa. Inaonekana mimi ndio snitch, lakini wanawake ndio wananitenda.